Wekundu wa Msimbazi Simba hapo kesho kushuka dimbani tena kukipiga dhidi ya Fountain Gate FC mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuweza kuondoka na ushindi wa bao 3-0 kunako huo uwanja, wakitumia uwanja wa nyumbani wa KMC, ambapo hapo kesho pia watautumia wakiwa nyumbani dhidi ya Singida Fountain Gate FC kunako huo mchezo wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmedally, amefunguka na kuweka wazi kwamba maandalizi yao yako vizuri, morali ni kubwa kwa upande wa wachezaji wa Simba wote wakihitaji kuweza kufanya vyema katika mchezo huo wa hapo kesho, na kubwa zaidi malengo ya Simba ni kushinda mechi zao, wakimaanisha kwamba kila mechi ambao watakutana nayo wao malengo yao makubwa ni kuweza kushinda katika hiyo michezo ambao wanakutana nayo. Yote hayo ni kujiweka sawa katika mbio za ubingwa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, licha ya kwamba alizungumza na kusema kwamba ni mapema sana kuzungumzia kuhusiana na ubingwa, lakini ndiyo mchakato ambao wanauanza kuelekea huko kufikia ubingwa kwa kuhakikisha kwamba mechi zao zote ambazo wanacheza ni lazima kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi kunako huo mchezo. Swali moja ambalo pia ameweza kuulizwa na kulitolea ufafanuzi ni kuhusiana na mchezaji Leonel Ateba. Huyu ni mshambuliaji mpya ambaye alisajiliwa tu siku moja kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa masaa kadhaa, na hajakuwepo au hakuhusika katika mchezo wa awali wa kwanza kabisa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa Simba. Hivyo hapo kesho anatarajiwa kuonyesha ubaya ubwela wake kwa kile ambacho Simba wanakitaka. Inaonekana kwamba Simba wanahitaji nini kwake Leonel Ateba hadi kusababisha kumuondoa mchezaji tunayemfahamu Fred Michael Kouablan, ni kutokana na kwamba kuna kitu cha ziada wanakihitaji kwa mshambuliaji ambaye watakuwa naye kunako kikosi chao. Hivyo wameona ni vyema kuweza kumleta Leonel Ateba aweze kuongeza nguvu kunako kikosi, na hivyo kinachosubiriwa ni kuona nini hasa Leonel Ateba ataenda kukionyesha kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hali kikosi kiko vizuri, lakini taarifa ambayo ilitoka kuhusiana na Joshua Mutale hata kuwepo sehemu ya kikosi kwa sababu ya majeraha ambayo aliyopata katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo Joshua Mutale anaweza kakaa nje kwa takribani wiki mbili kuendelea kujiuguza majeraha yake na kujiweka sawa kuelekea msimu kuelekea mechi zingine ambazo zitafuata za Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni msimu 2024 2025. Mambo yameendelea kuwa mengi zaidi katika vilabu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanya kila ambacho wanapaswa kufanya kuwa vyema katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa hapo kesho? Ni Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ndio mechi ya kwanza kwa Singida Fountain Gate baada ya kuweza kufunguliwa katika na FIFA kwa sababu walikuwa wamekwisha kufungiwa kutokana na kutotimiza malipo kwa wachezaji ambao walikuwa wanawadai. Hivyo baada ya kutimiza, kuna process ambazo zilikuwa zinachukuliwa na mchezo wa kwanza kwa upande wao ukipelekwa mbele zaidi. Hivyo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa upande wao, na Ahmedally ameweka wazi kwamba wao watakuwa na nguvu kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kwa upande wao, lakini hicho kitu hakiogopeshi Simba. Simba haiogopi timu yoyote, hivyo wako tayari kwenda kuwavaa Singida Fountain Gate FC. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.